Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa katika sehemu ya Nanja kuonana na wananchi wa Nanja, na tunamshukuru mwenyekiti kwa kutukaribisha. Lakini nia na azma kubwa sana ni kwamba hapa kuna tatizo la maji, na leo sisi kutoka mjini kitengo cha Khatamul Anbiyaa ambaye shule yake iko hapa Mti Mmoja, tumekuja kuwagawanyia maji wananchi wa hapa Nanja kwa sababu tumeona kwamba hali ya ukame umezidi kuwa na maji ni uhai. Kwa hivyo tumekuja hasa kwa ajili ya nia ya kuwapa maji safi kwa lengo kwamba tuko katika siku za majonzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mtume wetu ambaye aliondoka dunia katika mwezi huu, na pia imamu wa nane, Imamu Radha aliondoka katika mwezi huu. Wao walikuwa wanapigania haki, wanasaidia wanyonge, wanatimiza ahadi ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyotutuma. Kwa hivyo sisi ni wafuasi wa mtume. Kwa hivyo na sisi tumeamua, kwa kuwa wananchi wana shida ya maji, tumeleta maji katika eneo hili ili watu wapate amani, waweze kuishi vizuri. Kitu muhimu sana, kina mama, kina baba, tumeacha kumwabudu Mungu. Watu wameacha kwenda misikitini, watu wameacha kwenda kanisani, watu wameshughulika na dunia. Lakini nakuombeni sana wazazi wangu, kina mama na kina baba, kila kitu ina wakati wake. Wakati wa ibada, wakati wa kucheza, wakati wa kuongea, wakati ya kazi. Ni muhimu sana kuchunga wakati. Leo hii dunia ni ya kupita. Wangapi tulikuwa nao jana, wengine leo wameshaondoka dunia, na sisi tutaondoka wote. Kwa hivyo tukishirikiana kwa pamoja, tuende kwa Mheshimiwa Rais, tuende kwa wakubwa wanaohusika na swala la maji, watusaidie maji katika sehemu hii ya Nanja, sehemu ya Mti Mmoja, Arkatan. Ni shida tupu, maji hamna. Sisi wenyewe tunajihisi vibaya sana wakati tunaona hali kama hiyo. Angalieni mapunda, wanyama wana shida kama nini, mimea zimekauka. Kwa hivyo muhimu sana tumwombe Mungu atuletee mvua za kheri. Bila kumwomba Mwenyezi Mungu hatutoweza kuendelea. Kwa hivyo wananchi wa hapa tushirikiane pamoja na wakuu wa kijiji ili tuende kwa wanahusika watusaidie maji. Maji ni uhai. Sehemu nyingi sana Mheshimiwa Rais wetu amejaribu kuwapatia maji, lakini Nanja, Mti Mmoja na Arkatan tumesahaulika kabisa. Tunaomba sana, tunamuomba Mheshimiwa Rais ajitahidi kutuangalia kwa jicho zuri, kwa sababu sehemu hii ni sehemu nyeti. Kuna watoto, kuna wazee, kuna mashule, kuna mahospitali, watu wanahitaji maji. Kwa hivyo tunaomba sana nyinyi kwa dua zenu na kwa baraka zenu, muwe mnafanya ibada, muwe mnampenda Mungu, na muache kunywa pombe, muache kunywa bangi, muache kuvuta sigara. Tutaweza kuendelea kwa sababu tutakuwa tunamkumbuka Mungu kila mara.
Majina yangu naitwa Mane Yesu Kispa. Tunashukuru kweli kuona maji, maana sisi tuna shida ya maji, kiangazi na babaika na maji sana. Maji tunayotumia bwawani imekuwa machafu, watoto wanaharisha, wanaumwa. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru sana. Tunahangaika na maji na mifugo, shida mbalimbali tu. Lakini tulipoona hii maji tulikushukuru sana. Mungu akusaidie na utuendelee kutusaidia.
Majina naitwa Lilian Herumenegildi Kimario. Tunashukuru kwa hii huduma ya maji jamani, kwa sababu tunateseka sana na maji. Yaani kuhusu swala la maji kwenye kijiji hichi imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa kweli hata Mungu amewaona pia na amewagusa, mkatuona na mkaona kabisa kwamba tunateseka na maji. Maana ni kama mnavyoona wingi wa watu hawa ni sisi ni wamama, wababa wapo, lakini wameona bora tu waache tufanye watusaidie shughuli zetu za nyumbani ili tukahangaike na maji huku, maana hata ya kunywa yenyewe hamna. Kama leo kwenye mabwawa yameshakuwa ni udongo mtupu, hayafai hata kunywa. Yaani labda ni ng'ombe tu ndo wanakunywa, tena wanakunywa tu basi kwa sababu sasa wafanyeje, maana ndio tunayategemea na sisi tu, ng'ombe wanakunywa na sisi tunakunywa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli kwa huduma zenu, na msitusahau, muendelee tu kutukumbuka kila siku, yani tu tunapata hii huduma na Mungu atawabariki jamani.
Maria Ngayo kutoka kijiji cha Arkaria.
Nashukuru kwa ajili ya maji mliotuletea, tuliopewa bure. Mungu awabariki waliotoa hiyo msaada, na ikipendeza zaidi Mungu awaongezee siku ya kuishi, na pia kwenye riziki yao Mungu awaongezee pale alipoenda kugusa sehemu ya maisha yao. Maji, tuna shida kubwa sana ya maji. Bwawa la Nanja limekauka na maji yenyewe tunayotumia kwenye bwawa la Nanja imekuwa maji chungu, haifai kutumia. Ukitumia unapata magonjwa kama ya kipindupindu, typhoid na mengineo. Hata hii neema tuliopewa na Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki aliyetoa, tunasema asante.
Kwa majina naitwa Leskar, ni mkazi wa Nanja. Tatizo la maji linalotukabili ni la muda mrefu. Kwa kweli tuna changamoto ya maji. Maji mabwawa yamenyauka. Moja lililobakia la Nanja yamechafuka haswa. Ni machungu, hayafai kwa binadamu, ndio tunaitumia na mifugo. Ni shukuru taasisi ya Khatamul Anbiyaa kwa kutupatia kwa siku hii ya leo maji masafi kwa ajili ya kunywa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee pale ambapo pamepunguka, lakini awabariki na awaongezee siku za kuishi. Lakini nipende kuomba kama serikali itatusikia, watusaidie na hili tatizo la maji linalotukabili. Sababu ni kutoka miaka ya kina Lesokoine bado tatizo bado linatukabili, na vijiji vya jirani Alkaria, Lendikinya au Arkatan, Mti Mmoja. Mimi naomba ni kwa niaba ya wenzangu ambao tunaendelea na zoezi la kupokea maji, niwashukuru na niwatakie kila laheri. Asante.
Naitwa Sambeta Mwekan, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nanja. Hali ni mbaya ya ukame, watu hawana chakula, watu hawana maji. Lakini taasisi ya Gulam Hussein imekuwa kichocheo kwa jamii kwa kutuletea maji safi, kwa kuona hali ilivyo. Unaona wananchi wanavyong'ang'ania maji, wanavyogombania, ni hali ni mbaya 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 kwa binadamu, kwa mifugo. Hivyo tunaomba taasisi mengine, mashirika mengine waige Gulam kama anavyosaidia jamii kuletea maji, kwani familia wakipata maji watoto watasoma vizuri na pia watakuwa na mawazo vizuri. La msingi tu tumwombe Mungu wote ili atusaidie mvua iweze kuja kwa karibu, kwani isipokuja mifugo itaathirika na binadamu watakosa. Asante.
Kwa majina naitwa Babu Ormunderei, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nanja, kijiji cha Nanja, kata ya Lepruko, wilaya ya Monduli. Kwa kweli kwa kiangazi hii tunaumia sana kwa ajili ya maji salama ya kunywa kwa binadamu na mifugo pia tulionaye wanaangamia kwa ajili ya kiangazi. Lakini pia kwa leo tumepata msaada kutoka kwa Mzee Gulam kwa ajili ya maji salama na nzuri kwa ajili ya matumizi ya kunywa, ametuletea kwa leo. Ndio maana unaona umati huu wa watu wakiwepo hapa kwa ajili ya kupokea maji salama na ya kunywa kwa ajili ya msaada aliyetuwezesha kiongozi huyo. Kwa kweli tunaomba serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Tanzania iweze kutusaidia, ituangalie sana vijiji hivi vya Nanja, Lepruko na Losimingori na Miti Moja, kwa sababu tunaumia, hatuna maji salama, hatuna maji ya kunywa, hatuna maji ya mifugo, tunaungua kwa kiangazi. Kwa kweli ni jambo ambalo linashangaza. Tunajaribu kufanya jitihada zote kuomba maji kwa kila sehemu kwa ajili ya kuwezesha wananchi hawa kuweza kunufaika kuwa na maji salama ya kuweza kunywa. Kwa hiyo kwa mjibu, kama kuna uwezekano serikali itusaidie kutuwezesha na sisi kutuangalia kama Watanzania wengine waweze kutuletea maji salama kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu ambaye wanaangamia kwa ajili ya ukame. Tunaomba na tunashukuru sana kwa Mzee Gulam kwa msaada huu, abarikiwe sana na Mungu. Asante.